Mambo vipi mtazamaji wa Global TV? Tuko hapa KMC Complex, tunaenda kushuhudia mchezo kati ya Young Africans wakiwaalika Coastal Union. Tunafahamu ni hatua ya 16 bora katika mashindano haya ya CRDB Federation Cup. Tuko na mashabiki wa Yanga ambao tayari wameshawasili eneo la tukio hapa KMC Complex kushuhudia mchezo huu. Tuzungumze nao tuone wanasema nini au wanaongea nini kuhusiana na mchezo huu wa leo. Jina langu ni Thomas Mushi, nyuma ya kamera yuko Evans wa pili. Fatana nasi ili uweze kufahamu kinachojiri hapa KMC Complex. Ebana, mambo vipi?
Poa ndugu yangu, niambie.
Uko vizuri?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Leta habari.
Naona umeshafika KMC Complex kuwashuhudia Young Africans wakicheza hatua ya 16 bora kwenye mashindano ya CRDB Federation Cup dhidi ya Coastal Union.
Naam. Mimi nafikiri jambo la kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ambaye yeye ndo anatupa fursa za kukutana na waandishi wa habari na kuzungumzia kile ambacho kipo katika mioyo yetu na utambuzi wetu. Lakini yote kwa yote ni kwamba kweli tumefika KMC katika muda mwafaka saa 8. Lengo kuu ni kuifuatilia timu yetu, kuangalia mwendelezo ambao bado upo katika CRDB Federation Cup. Lakini yote kwa yote tunakwenda kucheza mchezo mgumu, mchezo ambao sio wa kirahisi. Coastal Union, mimi ni mtu wa Tanga, ni mzaliwa wa Tanga, na nafahamu falsafa za Coastal Union, namna wanavyocheza mpira wao, na wafahamu wachezaji wao namna walivyo. Lakini naamini kabisa Dar es Salaam Young Africans ni timu kubwa kuliko Coastal Union. Dar es Salaam Young Africans imewekeza kwa ukubwa zaidi kuliko uwekezaji ambao wameweka Coastal Union. Nafikiri kutapigwa bato la maana na mpira utakuwa mgumu sana katika uwanja wa KMC. Naamini kabisa nyasi leo zitatingishika.
Jana wakati nazungumza na mashabiki wa Simba ambao walishinda goli 3-0 dhidi ya TMA hapa hapa KMC Complex, wakasema kwamba mtani yule mechi yake ni kama anaenda kucheza na tawi lake tu.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, masuala ya tawi. Yani ukizungumzia tawi, yani kama ni tawi basi Simba ndio tawi bora zaidi kwa Yanga kuliko timu yoyote ya Dar es Salaam. Yani Dar es Salaam hii na Tanzania kwa ujumla. Kwa sababu wanazungumzia matawi kwa sababu ya matokeo ambayo Yanga anakutana nao. Walikuja GSM, kila timu ambayo tunacheza nao wanasema tunacheza na timu ambayo imedhaminiwa pia na GSM kama Yanga alivyodhaminiwa na GSM. Sasa hivi tulienda kucheza na Pamba tukampiga goli nyingi, wakasema tumeenda kucheza na tawi letu. Kama ni timu kudhaminiwa na GSM, kama ni tawi ambalo tunazungumzia branch ya Yanga, sio? Basi Simba ndo branch bora zaidi kuliko branch yoyote kwa kutokea. Makampuni yote duniani ambayo yametengeneza branch, basi Yanga imepata branch bora zaidi kwa Simba kuliko timu nyingine yoyote au kuliko kampuni yoyote. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Simba ndo timu pekee ambayo inaweza kuzalisha kwa Yanga pointi nyingi zaidi na magoli mengi kuliko timu yoyote kwenye ligi kuu ya Tanzania. Sawa, Simba ndo timu pekee duniani ambayo una uwezo wa kujinasibu kucheza na Yanga, lakini wakutana na Yanga wanakimbia, wanaingia mitini. Sasa kama ni branch, basi Simba ndo branch nzuri na ndo timu ambayo mimi nafikiri inawapa mafanikio makubwa, na kama ni content, nafikiri Yanga inatengeneza content nzuri zaidi ya Simba, kwa sababu wanapokutana kuna mawili, aidha wajifunge au waingie mitini. Umeelewa vizuri? Na wakisema wanakomaa kucheza moja kwa moja, basi zitawakuta tano na zaidi. Kwa hiyo kiufupi mimi niseme kitu kimoja, kama ni branch kuwahi kutokea au kama ni tawi bora kuwahi kutokea, Simba Sports Club tawi bora sana dhidi ya Yanga.
Kwa hiyo ile mechi ya juzi aliingia mitini,
Sasa kumbe imekuwaje? Kwa kama timu haijakuja ndani ya pichi, rafiki yangu, tunazungumzia nini? Wamekuja wamekanyaga kwenye lami, limetokea la kutokea, wameondoka kwa kisingizio cha kwamba oh, kuna wawili watatu. Wauni tu wawili watatu ambao wameenda tu nje. Wewe dereva kabisa, unajua kabisa mimi ni dereva wa gari, nataka kwenda kuingia ndani ya uwanja, sio? Watu wawili watatu wanashika gari wanakuzuiaje? Wewe unatia gia unaondoka. Hilo la kwanza. Lakini la pili pia unajiuliza kitu kimoja. Pale uwanja haujafunguliwa, mnataka kuingia uwanjani, ina maana gari lao lina mbawa kwamba litapaa, kitu ambacho pia hakiwezekani. Kiufupi, wasikwepe wasizunguke. Lile ni tawi letu ambalo lilikuwa ninajua kabisa linaenda kula goli 5 na pointi 6 kwa tunachukua vizuri tu. 3 hizi hapa na 3 za kwanza. Mwanzo tunapiga goli moja, tulikuwa tunapiga tena goli zetu 5 zinakuwa aggregate zinasoma ngapi? 6. Na pointi zinasoma aggregate ngapi? 6. Vizuri. Sasa kwa kulijua hilo ndo ametafuta sababu na njia ya kutokea. Oh, sisi hivi na hivi na hivi na hivi. Okay, basi kama wamenani wameenda mbali, wamezungumza mambo mengi, tukaona isiwe shida. Kama wameogopa kwa Mkapa, ngoja tuwafuate wapi? Bunju. Tumeenda mpaka Mo Arena, Mo Arena getini. Tunakutana na walinzi, watuambia hapa bwana jamaa au hapo. Tunaenda kuchungulia, kumbe wako vyumbani, kila mtu kajificha kwenye double decker. Kuna double decker chini najua wamejificha.
kumbe walikuwa ndani.
Walikuwa ndani wamekaa, sasa sisi tufanyeje? Umeelewa vizuri? Tukaona tukisema turuke ukuta tuingie ndani, itakuwa tumelazimisha kwenda kumfuata mai wetu. Na kipindi hicho unajua Simba alivyo, inafikia kipindi anakuwa kama mbwa jike anemtaka mwanamume, anahangaika kila mtaa. Sasa ikifika siku ya siku lazima atoe na achie. Mimi nikwambie tu ukweli, mechi sisi tumeimaliza, Na hatuhitaji mechi nyingine dhidi ya Simba Sports Club kwa sababu tayari tumeshamaliza. TFF bodi ya ligi waangalie nini cha kufanya. Lakini pia narudi pale pale. TFF umeona juzi jana kilichotokea nafikiri Misri, Al Ahly na Zamalek, sio? Very simple. Mambo watu wameingia kwenye kanuni, mwenye chake kapewa chake. Hapa bodi ya ligi TFF na Simba kuna ubao gani katikati unaosoma hapa? Yaani mimi nataka nijue maandishi yaliyoandikwa hapa. Yameandikwa Kichina, yameandikwa Kifaransa, yameandikwa Kijerumani, kiasi cha kwamba sisi Watanzania wengine hatuwezi kuyasoma. Kinachotakiwa kama wenzetu jambo kama lile limetokea, mmoja kagoma, faster jambo limefanya nini? Limeisha. Kapewa pointi 3 na magoli mangapi? 3. Mchezo umeisha. Kuna maneno yaliyoendelea. Na mashabiki moja kwa moja wakapewa chao kwamba bwana jamani, na mashabiki watarudishiwa haki zao.
Hamna na.
Ifike kipindi hizi sheria wanazozitunga, sheria zao, kanuni zao, bodi ya ligi, sio ziende zikagonge na kwa maslahi mapana ya mashabiki. Sawa? Inapofikia kipindi mechi imegairishwa, mechi imevunjika kwa mtindo wote, watu wameshakata tiketi zao, wameshatoka Mwanza, wametoka wapi, basi kuwe na sheria maalum ambayo itawafanya mshabiki mmoja baada ya mwingine. Kama umepanda ndege unarudishiwa hela zako za ndege, kama umepanda gari unarudishiwa hela zako za gari, mahoteli, kila kitu. Isifikie sehemu yaani unafanya jambo kirahisi, mtu amegombana na mkewe kwa amekuja, mechi leo hakuna. Hicho kitu hatutaki kusikia. Tunataka mashabiki nao tuwe na sheria yetu mama ambayo itakuwa inatubeba kwamba mchezo ukivunjika basi tuna sheria ambayo sisi inatubeba ambayo itatupelekea sisi kurudisha gharama zetu zote na kurudi majumbani mwetu. Umeelewa vizuri? Hicho kitu ambacho kinatakiwa kifanywe tena kwa haraka sana. Lazima mashabiki tulilie haki yetu.
Bana sawa, tukirudi kwenye mchezo wa leo dhidi ya Coastal Union, nikikupa sasa kofia ya kocha upange kikosi, tutamuona Chama akipata nafasi, maana hatujamshuhudia kwa muda mrefu. Musonda naye pia tumeona akitokea sababu, lakini bado hajawa kwenye ule ubora ambao tunamjua Kennedy Musonda. Hebu leo tukupe kofia ya ukocha, kikosi chako utaendaje?
Mimi nategemea leo kupata rotation ya maana sana. Yaani sitegemei kwamba dhidi ya Coastal Union Yanga ikaenda ikaika booster ile ambayo tumeizoea. Mimi nategemea leo kupata rotation, lakini pia kama tutamuingia, kwa sababu ujue Yanga bwana, ukimweka Zouzoua Pacome sawa, ukimweka Chama sawa. Yaani Yanga unachukua watu ambao unawataka wewe. Kiufupi mimi kama ni kocha umenipa kijiti, mimi naweza nikasema tu golini naweza nikamweka leo Micheli, yani mimi, lakini kwa sababu wale ni wadogo zangu bwana.
Abu Mshele.
Abu Micheli au bwana, wale wadogo zangu kutoka Tanga ni wadogo zangu. Nisiwekee booster sana afu nikawapiga goli nyingi. Nikiwapiga goli moja, goli mbili mimi zinatosha. Lakini kulia sio mbaya pia. Akaondoka tu Kibwana Shomari, kushoto nikaenda nikaondoka na Kibabage. Umeelewa vizuri? Katikati hapa sio mbaya leo nikaondoka na wale wale wawili kwa sababu pale kidogo panahitajika kitu ambacho kutulia. Niweke Baka naenda kumweka na Jobu, sio? Lakini juu pale leo natamani sana mwalimu kama ananisikia angemweka Nungunungu, nimemiss sana mshikaji wangu. Nungunungu akae pale. Khalid Aucho leo kidogo afanye nini? Atulie. Mbele kabisa. Nafikiri pia muda kidogo angefanya nini? Angetulia, ningemuona Shua Boy. Yaani Yanga unatamba, unaongea unavyotaka wewe, sio? Lakini sio vibaya pia. Nafikiri Zouzoua Pacome akakaa kulia, Chama akakaa kushoto. Hapa katikati namba 10 enda kaniwekee Duke Abuya. Umeelewa vizuri? Alafu namba 9 pale waniweke mimi mwenyewe namba 9, nenda nikakiwasha.
Wewe tena?
Mimi tena machiri Yanga, kwani mimi unanionaje? Usitishwe na kitambi hichi. Mimi nina uwezo kabisa wa kupiga.
Unaweza kupiga mashuti?
Yaani naamini kabisa. Yaani mimi nikwambie kitu kimoja. Yaani shuti moja nikilipiga hapa watu wanataka kukota mpira Mwanza. Na goli inaingia kama kawaida.
Kwa hiyo mechi ya Simba tusiangalie kutafuta striker tukuwekewe.
Yaani nilishawahi kumtabiria mimi Engineer Hersi Said kwamba kwa pira analoipiga Engineer Hersi ukimkuta Avic Town, kama umebahatika kwenda kuangalia mazoezi. Mimi ni mmoja wapo ambao nimebahatika kuingia Avic Town mara nyingi sana. Engineer Hersi akifanya mazoezi na vijana. Nikwambie tu kitu kimoja, Engineer Hersi ni mchezaji mkubwa sana. Na naamini kabla yeye hajatoka madarakani, ipo siku atafanya kama Alikiba tu, angalau na mige mmoja nicheze kwenye ligi niandike nini history, na atakuja kuwapiga makolo ipo siku.
Bana mimi nitakuwepo kukuassess.
Unakaribishwa kwa muda wote yani. Yaani usiogope.
Bana shukrani sana.
Haina noma kaka, haina noma.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.